Basi leo tutakuwa na wakati mzuri sana kujifunza neno la Mungu, na title ya somo la leo ambao Roho Mtakatifu ameweka ndani yangu ni upako wa Alfa na Omega. Kuna katika changamoto ambayo watu wengi wanakutana nayo, kuna nguvu za giza ambazo kazi yake ni kuzuia mwanzoni mwa jambo. Ndio maana kuna kundi la watu ambalo kila wanachokianza wanakianza kwa ugumu sana. Na kwa sababu gani wanaanza kwa ugumu sana? Kwa sababu vita yao ipo katika kuanza vitu vilivyobeba maono ya Mungu. Lakini kuna kundi la pili ambalo lenyewe halina shida katika kuanza vitu. Wanaanza vitu vizuri sana, lakini kwenye eneo la kumalizia vitu ndo hapo vita inapoinuka. Anaweza akaanza biashara vizuri, lakini hiyo biashara mpaka ifike kwenye level ya kutake off, mpaka ifike kwenye level ya kupick up, anakutana na vita ambayo inamzimisha mwishoni. Mfano mzuri, kuna mtu anaitwa Yusufu. Yusufu, kama ni msomaji mzuri wa neno, utagundua mwanzo wa Yusufu haukuwa mwanzo mzuri. Baada ya kuwaelezea ndugu zake ndoto alizoziota, kitu cha kwanza ambacho kilianza kutokea katika maisha ya Yusufu, ndugu zake wenyewe wakawa kinyume na Yusufu. Wakamuuza kwa Waishmaeli, wakamdumbukiza kwenye shimo, akapelekwa katika nyumba ya Potifa, akasingiziwa kesi ya kubaka, akapelekwa gerezani, akakaa gerezani kwa muda mrefu mpaka ilipofika level ya kuweza kukaa katika kiti cha waziri mkuu. Maana yake unaweza ukawa inspired kuwa kama Yusufu, lakini mwanzo wa Yusufu haukuwa mwanzo mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ndo kundi la kwanza, lakini kuna kundi lingine ambalo ili kundi lingine hawana shida katika kuanza vitu. Wanavianza vitu vizuri sana, lakini wakifika kwenye level ya kumaliza hivi vitu wanavimalizia vibaya au vinazuiliwa kabisa, vinashindwa kumalizika kulingana na level ambayo Mungu ameikusudia. Muulize jirani yako, wewe katika haya makundi mawili upo katika kundi gani? Huwezi kujua, unaweza ushangaa ameanzisha biashara na miaka 10. Yaani toka ameanzisha hiyo biashara na miaka 10. Mtaji hauongezeki, faida haiongezeki, yaani ameganda hapo hapo, mbele haendi, nyuma haendi. Watu waliomuona miaka 10 iliyopita wakija wakimuona leo wanamuona the same level. Manake huyo ni mtu ambaye anakutana na changamoto katika kuanza vitu. Kuna mwingine hivi saizi ninapozungumza kwenye mahusiano na miaka 20. Wanaitana baby, sweetheart, miaka 20. Ameganda hapo hapo, yuko kwenye boyfriend na girlfriend. Haendi mbele, haingii kwenye ndoa, wala hakuna chochote kinachotokea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo leo tutaenda kujifunza namna Mungu anapotaka kumfanikisha mtu, huwa anaachilia neema au upako wa kuanza na upako wa kuweza kumalizia kile ulichokianza. Naamini baada ya hili somo kuna watu vitu ambavyo mlishindwa kuvimalizia kwa miaka mingi. Hii miezi 6 iliyobakia kuna upako utakuja juu yako, utaweza kuvimalizia. Haijalishi vizingiti ulivyowekewa mbele yako, haijalishi uchawi uliokaa mbele yako, haijalishi uganga uliokaa mbele yako, haijalishi mizimu iliyokaa mbele yako, kutakuwa kuna upako wa kuvunja nira, na huo upako ukija juu yako lazima ushughulike na kila kizingiti kilichokaa mbele yako. Na ikawe hivyo kama ulivyosema amen. Watu hapo wameongeza sauti. Bwana Yesu asifiwe. Na leo tutamtumia mtu mmoja anaitwa Zerubabel. Tutatumia kuhani mmoja anaitwa Yoshua, na tutatumia mabaki ya watu wa Israeli waliopelekwa uhamishoni Babeli. Kama una Biblia hapo ulipo, fungua kitabu cha Zakaria sura ya 4 mstari wa 9. Kitabu cha Zakaria sura ya 4 mstari wa 9. Basi nitaenda kusoma neno la Bwana kama lilivyoandikwa. Neno la Mungu linasema hivi: mikono yake Zerubabel imeweka misingi ya nyumba hii, na mikono yake ndiyo itakayoimaliza. Nawe utajua kuwa Bwana wa majeshi amenituma kwenu.
Hili ni neno ambalo Mungu aliliachilia kupitia nabii Zakaria, na lilikuwa ni neno ambalo linatakiwa kwenda kwa wana wa Israeli waliotoka uhamishoni Babeli. Sasa nataka unifuatilie vizuri, utaelewa kitu ambacho Roho Mtakatifu anazungumza nawe siku ya leo. Neno la Mungu linasema mikono yake Zerubabel imeweka misingi ya nyumba hii. Sasa ukitaka ufahamu Zerubabel ni nani, Zerubabel alikuwa ni mjukuu wa mfalme Yehoyakini. Kuna kipindi watu wa Yuda walichukuliwa mateka wakapelekwa Babeli. Wakakaa Babeli miaka mingi. Na walivyokaa Babeli miaka mingi, Mungu akajiinulia mtu anaitwa Zerubabel. Na huyu mtu anaitwa Zerubabel, Mungu akaweka maono ndani ya Zerubabel kwa ajili ya kujenga kanisa la Yerusalemu lililobomolewa. Maana yake unapomzungumzia Zerubabel ni mtu aliyebeba maono ya Mungu, ni mtu aliyebeba kusudi la Mungu, ni mtu aliyebeba ndoto ambayo Mungu ameweka ndani yake. Kwa huyu mtu Mungu aliweka vision ndani yake ya kujenga kanisa la Yerusalemu ambalo lilikuwa limebomolewa. Sasa neno la Mungu linasema hivi, mikono yake Zerubabel imeweka misingi ya nyumba hii. Zerubabel alivyorudi kutoka uhamishoni baada ya kuingia Yerusalemu, akaanza ile assignment ambayo Mungu amempa kwa ajili ya kusimamisha hekalu la Yerusalemu. Na neno la Mungu linasema alivyoanza kujenga akaishia kwenye foundation. Huyu mtu ni mtu ambaye alikuwa na maono ya Mungu, ni mtu ambaye alikuwa amebeba kusudi la Mungu, lakini alivyoanza kuexecute kile ambacho Mungu amemtuma hakuweza kukimaliza kwa wakati. Aliishia kwenye foundation. Ukiona mpaka Mungu anaachilia neno kwa Nabii Zakaria, maana yake katikati kuna kitu ambacho kilitokea ambacho kikasababisha Zerubabel na watu wa Israeli washindwa kulijenga hekalu la Yerusalemu. Kwa hiyo jamaa alipofika akaanza kujenga, akaishia kwenye foundation. Akaishia kwenye foundation. Na alivyoishia kwenye foundation, nitakuonesha alikaa miaka mingapi. Zerubabel baada ya kuweka foundation, ikaanza kutokea vita ya wana wa Israeli kuzuiliwa kuendelea kulijenga na hekalu la Mungu. Na nilipokuwa nasoma vitabu nikaangalia miaka ambayo Zerubabel pamoja na wana wa Israeli walizuiliwa kujenga hekalu, ilikuwa ni miaka 18. Maana yake Zerubabel alikuwa anaruhusiwa kuanza kujenga hekalu, lakini kulikuwa katikati kuna kitu kinatokea ambacho kinahakikisha alichokianza Zerubabel akifiki mwisho. Ndio maana wengi wenu utagundua kuna baadhi ya maeneo ya maisha yako ukiangalia unaona kabisa kuna kitu ulikianza vizuri, lakini ulivyofika kwenye foundation ukashangaa umestaki kwenye hilo eneo. Ukashangaa hakuna chochote ambacho kinaendelea. Wewe sio wa kwanza, ilitokea kwa Zerubabel. Na Zerubabel alishapata encounter ya Mungu, alikuwa na maono na alikuwa na uhakika kwenye eneo aliloitiwa. Maana yake haimaanishi kuwa na maono ya Mungu hauwezi kukutana na vita. Unaweza ukawa ndani yako umebeba purpose ya Mungu, umebeba maono ya Mungu, lakini ukakutana na vita ambavyo vikaleta delay katika maisha yako. Ndio kilichotokea kwenye maisha ya Zerubabel. Zerubabel na mabaki ya watu wa Israeli walimhitaji nabii aweze kupokea neno, na nabii alipopokea neno alikuwa neno la kawaida. Lilikuwa ni neno ambalo limebeba kuondoa kila kizuizi kinachomzuia Zerubabel kuweza kumaliza lile hekalu. Na declare kwako katika jina la Yesu, kuna neno ambalo Roho Mtakatifu ameliachilia kwangu, na ninavyo declare sio neno la kawaida, ni neno ambalo limebeba nguvu ya kuondoa kila kizuizi. Ni neno ambalo limebeba kuondoa kila aina ya kuta ya kiroho. Na nasema kwenye haya majira ya miezi 6 ikawe kwako katika jina la Yesu Kristo. Nasema ikawe kwako katika jina la Yesu Kristo.
Kila kizuizi kikaondoka katika jina la Yesu. Nasema kila kizuizi kikaondoka katika jina la Yesu. Nimepokea neno kwa ajili yako. Nasema ile kazi iliyokwama nenda kaimalize katika jina la Yesu. Ile biashara iliyokwama nenda kaimalize. Yale mahusiano yaliyokwama nenda ukaendelee. Ile ndoa iliyokwama nenda ukaendelee. Ninasema kila kilichokwama nenda ukafanikiwa kuanzia sasa katika jina la Yesu. Kwa hiyo lazima ufahamu kuna upako ambao alikuwa nao Zerubabel, lakini ulikuwa ni upako wa kuanza vitu. Lakini kwenye eneo la kumalizia ilikuwa ni shida. Kuna mtu mmoja akaniambia, mtumishi wa Mungu, kila anavyoanza mahusiano, ni mdada huyo mtu, ananiambia huyo kijana anakuwa anampenda sana, yani kumpelekea maua, kumpelekea gift kawaida. Anasema ikifika level wanataka waanze kwenda kutoleana mahali, hapo ndo kibao kinageuka, ndo ugomvi unapozuka. Anasema anashangaa yule mtu anapoteza affection kwake, anashangaa anapoanza kumtreat vibaya. Maana yake nikaelewa limitation ambayo anapitia udada ni kuingia kwenye ndoa. Anaruhusiwa kuanza kwenye eneo la mahusiano, lakini haruhusiwi kumaliza vizuri kwenye eneo la mahusiano. Kwa kila anavyoingia kwenye mahusiano lazima akutane na disappointment. Ngoja tusome. Naomba ufungue kitabu cha Ezra sura ya 5 mstari wa 16. Kitabu cha Ezra sura ya 5 mstari wa 16. Nataka uone kitu kilichotokea kwenye maisha ya Zerubabel. Kitabu cha Ezra sura ya 5 mstari wa 16. Nitasoma neno la Bwana kama lilivyoandikwa. Neno la Mungu linasema, ndipo ye yule Sheshbaza alipokuja akaupiga msingi wa nyumba ya Mungu iliyoko Yerusalemu, na tangu wakati ule hata leo imekuwa ikijengwa, wala bado haijamalizika. Neno la Mungu linapozungumzia inataja jina humu Sheshbaza. Ukisoma vizuri kuna vitabu linazungumzia ni jina lingine la Zerubabel. Neno la Mungu linasema akaenda akapiga msingi ya nyumba ya Mungu kule Yerusalemu, na alivyopiga msingi, wanasema tangu wakati ule hata leo imekuwa ikijengwa, wala bado haijamalizika. Kuna kitu ambacho natamani sana ukifahamu. Nguvu ya kwanza ya giza ambayo mara nyingi inacheza na watu katika eneo la kumalizia vitu, tunaita delaying spirit, roho ya kucheleweshwa. Neno la Mungu linasema Zerubabel alivyoweka msingi wa nyumba ya Mungu kule Yerusalemu, neno la Mungu linasema ile nyumba ikaendelea kujengwa toka wakati ule, toka enzi za mfalme Koreshi, akapita kwenye utawala wake, akaja mfalme Dario, wakiangalia nyumba bado inajengwa. Na ndivyofuatilia miaka, neno la Mungu linazungumza ni miaka 18 aliishia kwenye msingi. Maana yake nguvu ya kwanza ya giza ambayo inacheza na maisha ya watu, chochote unachokianza, wana tabia ya kuleta delaying spirit. Na hii delaying spirit kazi yake ni kuhakikisha wanakupotezea muda. Unakaa kwenye eneo moja miaka mingi, unakaa kwenye level moja miaka mingi. Zerubabel alikaa kwenye level ya msingi miaka 18. Abadiliki, yuko kwenye level ile ile. Nakumbuka neno la Mungu linasema Mungu ni Mungu wa majira. Mungu anaenda na wakati. Lakini Zerubabel alivyoweka foundation akakaa kwenye level ile ile miaka 18. Na neno la Mungu linasema alianza kujenga toka wakati ule, akawa anaendelea kujenga, lakini ile level haiendi level nyingine. Akuacha kujenga, inasema ilikuwa ikiendelea kujengwa, lakini level ya kujenga ilikuwa haibadiliki. Alikuwa anaweka matofali mawili, lakini kwenye foundation ile ile. Anaweka matofali 10, lakini yuko kwenye foundation ile ile, atoki kwenye ile foundation. Kwa indicator ya kwanza, kuna delaying spirit katika maisha yako ni kutokubadilika kwa levels, kutokubadilika kwa viwango. Kama miaka 20 iliyopita ulikuwa unafanya biashara na ulikuwa unapata faida milioni 10, na leo unafanya biashara Baada ya miaka 20 unapata milioni 10. Msingi unaendelea kujengwa, bado uko kwenye level ya msingi. Bado uko kwenye level ya msingi. Manake japokuwa unajibidisha, japokuwa unaendelea kufanya hicho ambacho unakifanya, lakini kuna kitu katika ulimwengu wa roho kinacheza na majira yako. Manake kila kitu tunachofanya hapa duniani kimefungwa ndani ya majira, kimefungwa ndani ya wakati. Kama ni mahusiano yapo ndani ya wakati, kama ni ndoa ipo ndani ya wakati, kama ni uzao upo ndani ya wakati, kama ni biashara imefungwa ndani ya wakati. Ndio maana Yakobo alipokuwa anabariki watoto wake akamwambia Benjamin, akasema, Benjamin is a ravenous wolf. In the morning he shall devour the prey. In the afternoon he shall divide the spoil. Kuna wakati wa kugawanya mateka, wa kula mateka, na kuna wakati alikuwa ametumia lugha ya morning and evening. Bwana Yesu asifiwe. Anajua kabisa majira ya binadamu yamefungwa ndani ya wakati. Kuna kipindi Benjamin hawezi kuwinda tena, nguvu imeondoka, nguvu imeisha. Kuna kipindi Benjamin anatakiwa kukaa na kugawanya kile alichokipata. Ndio maana neno la Mungu linasema Benjamin is a ravenous wolf. In the morning he shall devour the prey. In the evening he shall divide the spoil. Kuna wakati ambapo anatakiwa kukaa Benjamin agawanye yale mateka aliyoyapata, aliyokusanya. Na kuna kipindi Benjamin kazi yake ni kuwinda. Hicho kipindi kikipita, kuna vitu Benjamin hawezi kuvifanya tena. Kwa nguvu ya giza yoyote ambayo inacheza na majira yako, inacheza na neema iliyoachiliwa katika maisha yako ya kukamilisha kile ambacho unatakiwa kukamilisha. Na wanajua ikipita huo wakati hakuna namna utaweza kukamilisha tena hicho ulichokianza. Kuna mtu mmoja anapenda kutolea mfano, nilimwombea, ana miaka 65, nilikuwa namuombea Dar es Salaam. Nguvu za giza zikasema huyu bibi tumemkamata aolewi. Wakasema aolewi. Nikamwambia kwa nini amwachie? Wakasema huyu mpaka aende kaburini na sisi ndo tunaondoka hivi hivi, hatumwachii. Wakasema tumehakikisha tumepitisha majira yake ya uzao, tumepitisha majira yake ya ndoa, na hivi unapomuona yuko peke yake na wala hana uzao. Kwa delaying spirit inavyokuja katika maisha yako inahakikisha inakupotezea muda. Na kuna kundi la watu ambao wamefungwa ufahamu, wanajiona kabisa wako on time, hawajioni kama they are late. Zerubabeli akaweka msingi, alipoweka msingi akakaa kwenye level ile ile miaka 18. Muulize jirani yako, wewe level zinabadilika? Viwango vinabadilika? Yeye mwenyewe anajua kiwango cha mzigo wa biashara anaochukua ni kile kile, connection ni zile zile, network ni zile zile, milango ni ile ile, hakuna cha ziada ambacho kinaongezeka. Ila wanachomwachia ale vizuri, alale vizuri, na yeye anafurahia, analala vizuri, analala vizuri, anajua mmaliza, na anaendesha gari zuri, anajua mmaliza. Kumbe bado kuna delaying spirit ambayo inafanya kazi kwa siri, na hii delaying spirit inafanya kazi kwenye majira, ikishamaliza muda wake inaondoka, lakini tayari imeshaharibu. Manake watu wa Yerusalemu wakawa wanalifahamu lile hekalu, wanasema tunalifahamu lile hekalu toka limeanza kujengwa, liko kwenye level ile ile. Inasema toka wakati ule limekuwa likijengwa, ila halibadiliki, limeishia kwenye foundation. Kuna watu Mungu anataka kuwatoa kwenye comfort zone. Kuna sehemu, kuna level Mungu anakupeleka hapo ulipofika bado Mungu akuangalia anaona haitoshi. Na declare kwa jina la Yesu Kristo, kwenye hii miezi 6 iliyobakia, ninatamka new dimension upon your life. Natamka new dimension, viwango vingine vya biashara, viwango vingine vya uchumi, viwango vingine vya kazi, viwango vingine vya ndoa, viwango vingine vya uzao. Ninavyo declare, ninaona miezi 6 kuna watu wanaenda kuingia kwenye viwango vingine katika jina la Yesu. Ninaona kuna watu wanaenda kuingia kwenye viwango vingine vya kujenga, viwango vingine vya kampuni, viwango vingine vya kazi, viwango vingine vya biashara. Ninaona expansion in the realm of the spirit. Ninaona watu wanaenda kuongezeka katika jina la Yesu. Ninasema ukawe wewe katika jina la Yesu. Nenda ukaingia viwango vingine. Ninakataa wewe kubaki dimension moja, nakataa kubaki Same level. Nina declare katika jina la Yesu, kila kinachokuzuia usivuke hiyo level kuanzia sasa, vunja protocol kwa jina la Yesu. Nasema vunja protocol kwa jina la Yesu, vunja protocol kwa jina la Yesu. Vizuizi ondoka kwa jina la Yesu, vikwazo ondoka kwa jina la Yesu. Delay spirit check out, kila roho ya kucheleweshwa ikuachie, kila kinachokuchelewesha kuachie. Nasema kila kinachokuchelewesha kuachie, kama ni uchawi, kama ni mizimu, kama ni uganga, chochote kile kinachokuchelewesha, nina declare kuanzia sasa kikuachie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na endapo na declare, kuna watu hii declaration ni kuvuka kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vina ambavyo utaingia kuanzia mwezi wa 7, ni vina ambavyo utajua kabisa Yehova amenitembelea. Utajua this is not me, si kwa uweza wala kwa nguvu, bali kwa Roho Mtakatifu. Ninasema nenda kaingia katika hivyo vina, nenda kaingia katika hivyo vina, nenda kaingia katika hivyo vina. Nasema nenda kaingia katika hivyo vina, kaingia katika vina ambavyo utajua Mungu amekutembelea. Nenda kaingia katika vina ambavyo utajua Mungu amekutembelea. Receive the grace. Kuna watu kwa mara ya kwanza wataenda kuona overflow kwenye biashara zao. Kuna watu kwa mara ya kwanza wataona recommendation ya promotion. Kuna watu kwa mara ya kwanza wataona uhamisho kwenye eneo ambalo analipenda, anahamishwa kazi, shifting. Kuna watu kwa mara ya kwanza mtaona neema uzao ambao hujaiona. Kuna watu kwa mara ya kwanza disappointment itaondoka kwenye eneo la mahusiano. Kuna watu kwa mara ya kwanza wanaenda kuingia kwenye ndoa takatifu. Amen za masingo chache au hamna masingo? Bwana Yesu asifiwe. Kwa spirit ya kwanza ambayo inafanya kazi kwa ajili ya kuzuia watu na kuwachelewesha watu tunaita delaying spirit, roho ya kucheleweshwa. Kuna msemo mmoja Waswahili wanatumia kupishana gari la mshahara. Ukicheleweshwa unaweza kupishana gari la mshahara. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukapishana gari la mshahara. Kuna kitu kingine natamani tukiangalie. Naomba some Ezra sura ya 4 mstari wa 2. Sura ya 4 mstari wa 2. Nitasoma neno la Mungu kama lilivyoandikwa. Nitaenda kusoma hadi mstari wa 3. Wakamkaribia Zerubabel na wakuu wa mbari za mababa, wakawaambia, na tujenge sisi nasi pamoja nanyi, kwa maana tunamtafuta Mungu wenu kama ninyi, nasi twamtolea dhabihu tangu zamani za Esar-Hadon mfalme wa Ashuru, aliyetupandisha mpaka hapa. Mstari wa 3. Lakini Zerubabel na Yoshua na wakuu wengine wa mbari za mababa katika Israeli wakawaambia, ninyi haiwahusu kushirikiana nasi katika kumjengea Mungu wetu nyumba. Basi sisi wenyewe peke yetu tutamjengea Bwana Mungu wa Israeli nyumba kama mfalme wa Koreshi mfalme wa Uajemi alivyotuamuru. Sasa sikiliza, njia nyingine ambayo nguvu za giza wanazuia watu kuweza kukamilisha kile walichokianza. Nguvu za giza wana tabia ya kuhakikisha wanapenyeza watu wasio sahihi kwenye vision ulionayo. Wana tabia ya kupenyeza watu wasio sahihi kwenye maono, kwenye purpose ya Mungu uliobeba. Neno la Mungu linasema hao wakina Zerubabel walivyokuwa wanajenga lile hekalu Yerusalemu, wakaja watu ambao walikuwa wanaishi pale Yerusalemu, na hawa watu ni wa Samaria, Samaritans. Wakawaambia, tunaomba tujiunge pamoja na nyinyi ili tuweze kujenga ile hekalu pamoja. Lakini Zerubabel pamoja na mabaki ya watu wa Israeli wakasema, sisi hatuwezi kushirikiana na nyinyi katika kujenga nyumba ya Mungu. Nguvu za giza wakitaka wahakikishe wanazuia ulichokianza. Wakiona mwanga tu umetoka kwenye kile unachokianza, wanahakikisha wanatengeneza watu ambao hao watu wanakuja kuwa sehemu ya maono yako, lakini ndani yao hao watu wamebeba Uharibifu. Ndani yao wanatumika na nguvu za giza kuhakikisha wanakisimamisha kile ulichokianza. Kwa hiyo wakina Zerubabel walielewa kabisa hiki tulichokianza, kama tukishirikiana na hawa Samaritans hatutaweza kukimaliza. Ujue ni wewe tu unaweza usione unakoelekea, lakini nguvu za giza wakiangalia namna unavyofanya biashara, wakiangalia namna mahusiano ulionayo, wanajua where you are heading, wanajua unakoelekea. Kwa hiyo wanachokifanya, wana tabia ya kuhakikisha wanapandikiza watu ambao hao watu ndani yao wamebeba assignment ya kusimamisha kazi uliyoianza. Hao watu wenyewe wanaweza kuwa wanajua kwamba wanatumika au hawajui kama wanatumika, lakini ndani yao wamebeba special assignment ya kuhakikisha kile ulichokianza akikamiliki kama Mungu alivyokusudia. Kwa hiyo wakina Zerubabeli wakajua kabisa tukiwaingiza hawa Samaritans hatutaweza kumaliza kitu hicho kianza. Ndio maana Roho Mtakatifu anazungumza na mtu mmoja, kile ulichokianza kwa nini mpaka leo kimekwama? Kuna watu umeshirikiana nao, kuna watu umewaingiza kwenye maono yako, kuna watu umewaingiza kwenye kusudi ulilobeba, na ulivyowaingiza kwenye lile kusudi wakatumika kusimamisha kazi uliyoianza. Kuna watu wanaweza wakaja kwenye biashara yako, lakini katika ulimwengu wa roho ni renki kubwa ya uchawi. Kuna watu wanaweza kaja katika maisha yako, ukiwaangalia unaona ni watu wa kawaida, lakini ni renki kubwa za uchawi. You need spiritual eyes kuweza kupambanua watu wa namna hii. Kuna mtu anaweza akawa kwenye kampuni yako, lakini ni typical mganga wa kienyeji. Wakati wewe hujafika kazini, yeye anapasua nazi, anapasua mayai, anamwaga damu ya kafara, alafu wewe unashirikiana naye. Kwa hiyo wakina Zerubabeli walijua kanuni ya kufanikiwa, hatutakiwi kushirikiana na watu wasio sahihi. Nguvu za giza wanaweza wakaenda kuplant, hata daktari akwambie tu una kansa, na neno lake kwambia ukilikubali ile kansa inaingia ndani yako. Kwa hiyo kina Zerubabeli walijua kabisa hawa watu hawatakiwi kushirikiana nao. Kuna mtu mmoja alikuwa, kuna dada mmoja anafanya naye kazi. Yule dada alivyoingia kwenye maisha ya yule mtu, kitu cha kwanza ambacho kilitokea, akashangaa unga unatoa mafinyo finyo. Yaani umetoka kusaga mashineni, ni mkavu kabisa, maize flour. Ni mkavu kabisa, lakini akashangaa unatoa mafinyo finyo. Nyama akinunua leo akiweka kwenye friji, akitoa ina mafinyo finyo. Alafu ilivyoanza kutokea nyumbani, akashangaa imeanza kutembea kwenye vitu vyake. Akashangaa biashara ina drop, akashangaa masoko ya biashara zake zina drop, akashangaa kila anachofanya kina drop. Alivyokuja kwenye maombi, akaongozwa, akaambiwa muondoe huyu au hakikisha anafanywa deliverance. Bila huyu kufanywa deliverance hakuna namna unaweza ukavuka. Na ni mtu ambaye alikuwa anakaa naye, anashauriana naye. Unajua unaweza kuwa na bibi wa mkoba na mchawi. Unaambia leo nimepata vita usiku, anakwambia ah. Alafu wenyewe ana hekima. Anacheka tu, pole bwana, nitakuombea. Mchawi anakwambia nitakuombea. Anasema kesho anaenda kuongeza dozi. Anaongeza dozi, anakaba tena. Anambia bwana, ile hali imejirudia. Anambia wala usijali, wewe niachie mimi prayer point zako. Usiku anakuja tena, anakukaba tena. Unaanza kutembea kiupande hivi shingo. Anakwambia wala usijali, it will be okay. Mfariji mtaabishaji. Anajua ikifika usiku, kwanza wewe mwenyewe unasema ujue mimi na moto naomba, yeye mwenyewe anaanza kucheka. Anasema na wewe kila usiku unakuja ni kigoda. Tunalia nyama kwenye mgongo. Unaomba vitu gani? Wakiona sasa uombi, wanasema ngoja tukae kwenye mgongo wake. Wanakuja na nyama na sinia, wanakaa kwenye mgongo. Yani shosti, mgongo wote ndio wakaanza kumpigia simu. Anasema it will be okay, don't worry, it will be okay. Unashauriana na mchawi. Na hawa watu you need spiritual eyes kuweza kuwafahamu. Na wana tabia ya kupenetrate, kuhakikisha wanafika kwenye level ambayo utamwamini sana. Kuhakikisha wanafika kwenye level utakuwa hauna doubt. Cheki zako zote unamwachia, mahesabu yote ya kampuni unamwachia. Wewe wala huna wasiwasi, unasafiri miezi mitatu, unampa platform mchawi. Sasa assignment ulionao, wale watu ambao unashirikiana nao kwenye hicho ambacho unakifanya, ni watu sahihi kwenye maisha yako? Ni watu sahihi? Jaribu kufuatilia, jaribu kuchunguza, uangalie hao watu. Watu wengi wameshindwa kumalizia kile walichokianza kwa sababu ya watu ambao wana associate nao kwenye maisha yao. Ndio maana mtu ambaye yuko spiritually vizuri atajihakikishia kwa maombi kwamba huyu naweza kwenda naye, Huyu naweza kufanya naye kazi. Huyu naweza kumweka kwenye biashara yangu. Huyu naweza kumwamini nikafanya naye hili. Bwana Yesu asifiwe. Wakina Zerubabeli walikuwa wanajua tukiwaingiza hawa watu, kwanza tumekaa kwenye msingi miaka 18. Alafu tumuingize huyu tena, itakuwa ni balaa. Kuna mtu mmoja nilikuwa naomba naye muda mrefu, kama miaka 7 imepita. Yeye unaomba, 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 unapambana, unaomba. Siku moja nguvu za giza zikasema, yani wewe mtumishi unachekesha. Kwanza tunakuonea huruma, ni kijana unapoteza nguvu zako. Nikamwambia kwa nini? Wakasema mke wake ndo kiongozi wa wachawi. Kwa hiyo wewe ombea, tukifika kule nyumbani tunamnyosha. Nikamwambia mnafanyaje? Akasema huwa tunakuja tunamgeuza kichwa chini miguu juu. Tunampa adhabu. Yaani jamaa mke wake ni mchawi. Sio tena mchawi wa kawaida, ni renki ya kiongozi wa wachawi. Lakini anaishi naye ndani. Anaomba, anafunga, lakini vitu haviendi. Kwa nguvu za giza zikitaka kuharibu maisha yako, zitahakikisha zina penetrate watu ambao wakiingia katika maisha yako, kila ulichonacho kinaanza kuharibika. Ndio maana ni vizuri sana kufata uongozi wa Roho Mtakatifu. Mtu yoyote kama hujamshirikisha kwenye maisha yako, mshirikishe kwanza Roho Mtakatifu. Alafu Roho Mtakatifu atakutengenezea njia ya watu sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Mbona wapendwa wamekaa kimya? Kwani kuna nini kinaendelea? Kuna watu nao unawatumia hadi picha. Kuna mmoja akamtumia picha mwenzake, akaenda akaiprint. Wachawi wana print picha. Wana teknolojia sasa hizi, wana print vizuri tu. Akaenda akawa analala nao kitandani, anaifanyia incantations. Kila siku analala nao kitandani. Mimi namwombea huyo mtu avuke. Namwombea huyo mtu avuke. Siku ndo nikaja kupata hiyo revelation. Na alipokuja kufuatia kuta kweli mtu analala na picha, ananuizia manuizo, na ni mtu wa karibu yake. Mpaka alipokuja kuombewa kwenye hilo eneo ndo akaweza kuvuka. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuangalie eneo lingine. Tunashughulika na nguvu ambazo zinawazuia watu kumalizia walivyovianza. Naomba tusome kitabu cha Ezra sura ya 5 mstari wa 3. Nitaenda kusoma neno la Bwana kama lilivyoandikwa. Neno la Mungu linasema, wakati ule ule Tatenai liwali wa ng'ambo ya mto na Shethari Bozenai na wenzi wao wakawajia wakawaambia, ni nani aliyewapa amri ya kuijenga nyumba hii na kuumaliza ukuta huu? Neno la Mungu linasema hao magavana walikuwa ni watawala, walikuwa ni watawala wa lile eneo la Yuda. Walivyoona dalili tu kwamba hawa jamaa wameanza kujenga, neno la Mungu linasema wakawafata. Na walivyoenda kuwafata, limetaja majina yao, nasema Tatenai liwali wa ng'ambo ya mto na Shethari Bozenai na wenzi wao kwa mbali, wakaongozana na wenzi wao, kila mtu akaongozana na mke wake. Wakaenda wakawaambia, ni nani aliyewapa amri kuijenga nyumba hii na kumaliza ukuta huu? Maana yake, kumbuka nimewaambia hii vita ya Zerubabeli ilianza toka kipindi cha mfalme Koreshi. Kipindi cha mfalme Koreshi kulikuwa kuna mtu mmoja aitwa Rehum na kuna mtu mmoja aitwa Shimshai. Wakapambana, na walipopambana wakahakikisha hao watu wanaishia kwenye foundation. Walivyoondoka huyo mfalme, akaja mfalme mwingine, lakini amri haikubadilika. Wale watu ambao ni watawala wakawafata tena, wakawaambia, ni nani aliyewapa amri ya kujenga na kumalizia ukuta huu? Maana yake katika ulimwengu wa roho kuna system ambazo zinawekwa, na hizo system kazi yake ni kufuatilia kile ambacho hautakiwi kukifanya kuhakikisha unakisimamisha. Hawa jamaa hawafahamiani kabisa na hawa watu, lakini walivyoona wanajenga wakawaambia, ni nani aliyewapa amri ya kujenga nyumba hii na kumalizia ukuta huu? Maana yake katika ulimwengu wa roho kulikuwa kuna amri ambayo imesimamishwa ya kwamba yoyote atayewaona wakina Zerubabeli wanajenga nyumba hii wahakikishe wanasimamishwa kwenye ule ujenzi. Na ndicho ambacho kinatokea kwenye maisha ya watu. Kuna watu ambao kwenye madhabahu za asili ya kwao kuna amri ambayo imetolewa, Ya kwamba mtu yoyote anaruhusiwa kuingia kwenye mahusiano, lakini haruhusiwi kuingia kwenye ndoa. Mtu yoyote anaruhusiwa kumiliki kiwango fulani cha fedha, haruhusiwi kuvuka zaidi ya hapo. Siku utavovuka zaidi ya milioni 10, wanaangalia amri. Jamani, imekatazwa kuvuka milioni 10. Huyu mtu hii 11 ameipata wapi? Wanaanza kuja kufuata. Wanasema we kuna mmoja kwenye ukoo amefika 11. Nani huyo? Nani? Ngoja tumwangalie. Wanakuangalia kwenye darubini zao, sio wanakuangalia kwenye vibuyu, wanakuangalia kwenye vioo, wanasema yule bwana, wanakuja. Ehe, nani amekupa amri ya kuvuka milioni 10? Wewe unaweza ukajiona ufuatiliwe, lakini kuna system katika ulimwengu wa roho ambazo zinakufuatilia kila level unayoingia. Ndio maana katika kila level ambayo unaingia kuna vita ambayo inainuka kinyume na wewe. Haujui ni kwa nini? Kwa sababu katika ulimwengu wa roho kuna amri ambazo zimewekwa, na hizo amri zinafuatilia generation moja hadi generation nyingine, ya kwamba hawa hawatakiwi kuvuka hapa. Kuna mtu mmoja nilikuwa namuombea, yani wao amri ya kwao hawaruhusiwi kuwa na mtoto wa kiume wa kwanza. Akiwa na wa kike haina shida. Kwa hiyo mke wake aconceive tu, wanajua. Wanasema wa kiume kwa nini? Why? Wanaanza kufuatilia, wanahakikisha wanapambana mpaka waharibu kilichoanza kufanyika. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ukifuatilia utagundua kwenye maisha ya asili ya kwenu kuna uniformity, kuna vitu vinafanana ambavyo tunaita ni pattern. Vilitokea kwa baba, unashangaa kwako vinatokea. Vilitokea kwa mjomba, unashangaa kwako vinatokea. Kuna shangazi ulikuwa unamcheka ukiwa mdogo, unashangaa ghafla na wewe umekuwa wewe shangazi. Huyu shangazi anakunywa chai kwetu tu, huyu shangazi hana kazi, ghafla na wewe umekuwa wewe shangazi. Kuna mjomba ulikuwa unamcheka sana wakati mdogo, unamwona hana akili, ghafla na wewe umekuwa huyo mjomba. Unasema hii hali siipendi, kumbe mjomba naye alikuwa haipendi. Kulikuwa kuna amri imewekwa katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo usimcheke mtu anapopitia hali mbaya, ila muombee. Kuna system, kuna system nyuma yake inamzuia. Barikiwe sana mtumishi wa Mungu. Kuna system nyuma yake inamzuia. Unashangaa, unasema mbona mama alikuwa ana mwanaume mmoja, ana boyfriend watatu, ghafla na wewe una watatu. Unasema hey, what is happening? Sasa mama ananikera, ananiuzi, ana boyfriend watatu. Ghafla na wewe kwako unashangaa, hey, imekuwa the same. Kuna amri katika ulimwengu wa roho ambayo ina monitor kila hatua ya maisha yako ambayo unapiga. Ndio maana katika kila level ambayo unaingia, jitahidi sana kuwa karibu na Mungu. Namna Mungu anavyokunyanyua, jitahidi sana kutengeneza mahusiano na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kuna pattern ukiziangalia unaziona kabisa kwa shangazi, alafu unajiona kama pacha wake. Unaziona kwa mjomba, alafu unajiona kama pacha wake. Unaziona kwa mama, alafu unajiona kama pacha wake. Unashangaa mama alizaa akolewa, unashangaa ghafla na kwako inatokea. Sasa sitaki kitu, asikutaka peke yake haitoshi. Kuna amri katika ulimwengu wa roho imewekwa, kuna system ambayo inafuatilia. Na hii system inapewa maelekezo kizazi hadi kizazi. Kuna mtu mmoja huko nyuma miaka mingi niona anavaa kiatu kile kile, nikasema sasa ngoja nitoe sadaka yangu nimpe abadilishe hicho kiatu. Siku nimepelekea kile kiatu anavaa mapepe akalipuka. Sasa mwiko kuvaa vitu vipya. Yaani ungeleta cha mtumba angalau mwiko, mtumishi unaharibu. Yaani vita ikaanza pale pale. Vita ikaanza pale pale. Sasa sijajua mwenzangu kama unatumia gari used, umeangalia system. Unasema mimi una hela unazo nyingi, lakini unasema mimi nataka iliyotumika tumika ndo nazipenda zile zinakuwa na spare nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe nyuma kuna system ambayo ina monitor. Kuna system. Kuna mtu mmoja akaniambia, mtumishi wa Mungu, ujue mpaka leo sijainunua suti. Nikamwambia kweli, na ni mtu ana hela. Akasema ndio. Akaniambia msingi wangu wa suti haukuwa mzuri, babangu alinunulia koti tofauti na suruali tofauti. Akasema toka kipindi hicho na mimi nanunua hivyo hivyo, nanunua koti tofauti na suruali tofauti. Nikijitahidi nipate suti iliyokamilika haiwezekaniki. System. Kuna system. Hawa jamaa wanajenga hawajui katika ulimwengu wa roho kuna amri imewekwa iwafuatilie. Wenyewe wako busy wanasimamisha ukuta.
Wanasimamisha, wanasema nyinyi hamruhusiwi kumalizia. Hiki mlichokianza hamruhusiwi kumalizia. Kwa nini mnamalizia? Wanawashangaa kwa nini unamalizia. Kwa ukitaka kujua hizi pattern, fuatilia asili ya baba, fuatilia asili ya mama, angalia asili ya babu zako, asili ya bibi zako, utajua kuna vitu ambavyo haviko sawa. Kuna mzee mmoja alivyochaguliwa tu kuwa director, kuna mdudu akatoka akaingia jichoni. Alivyoingia jichoni akapotelea huko jichoni. Wakaanza kumtafuta yeye na mke wake usiku. Wanamtafuta yule mdudu hawamuoni. Jamaa usiku wa manane akakata roho. Kwa sababu gani? Kwa sababu kiti cha director, kuna amri ambayo imewekwa ya kwamba kwenye ukoo huu hakuna yoyote atayenyanyuka kuwa director. Atayenyanyuka yoyote lazima mzimishe. Na nitakuonesha kuna nguvu ambazo zinafuatilia watu waliobeba maono ya kuwa viongozi wa familia, waliobeba maono ya kuwa viongozi wa ukoo. Hiyo nguvu inashughulika na watu wa namna hii, haishughuliki na watu wengine. Inashughulika na watu ambao wakiangaliwa ni viongozi, they are leaders. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuangalie kitu kingine. Kwa hiyo nitakiwa ufahamu hivi vitu. Kuna system ambazo zinawekwa na system hizi ambazo zinawekwa kwa ajili ya kufuatilia watu wasivuke kwenye ile mipaka waliowekewa. Kitabu cha Ezra sura ya 5 mstari wa 10. Neno la Mungu linasema hivi: tukawauliza pia majina yao ili kukuarifu wewe, tupate kuandika majina ya watu waliokuwa wakubwa wao. Hawa jamaa walivyoenda, hawa magavana wakasema hawana shida na majina ya watu wengine, wanatafuta majina ya watu ambao ni wakubwa wao. Ukisoma katika Biblia ya Kiingereza inasema leaders. Wakatafuta majina ya viongozi ili wayapeleke kwa mfalme, kwamba kuna viongozi wao wanawaongoza kujenga ukuta, kuna viongozi wao wanawaongoza kujenga msingi, msingi ambao huruhusiwi kujenga, ukuta ambao huruhusiwi kujenga, tunaleta majina yao uwashughulikie. Kwa hiyo kuna nguvu ambayo kila mtu aliyeitwa kuwa kiongozi wa kufungua njia kwa ajili ya wengine anafuatiliwa na nguvu ambazo zinahakikisha zinashughulika naye. Hawa jamaa walivyogundua kwamba ukuta unajengwa, foundation inajengwa, wakasema hatuna shida na kila mtu. Wakasema tunatakiwa kuchukua majina ya viongozi na haya majina tutapeleka katika kiti cha mfalme. Kuna kiti ambacho kinakuwepo kwenye familia, kuna kiti ambacho kinakuwepo kwenye ukoo, kinapelekewa mashtaka ya majina kwamba kuna mtu amesimama mahali palipobomoka, anaomba usiku, anaamka saa 9, anaombea ukoo, sema tupeni jina lake. Kuna mtu amevuka limitation, yuko kwenye bilioni 1 saizi, tupeni jina lake. Kuna mtu yupo kwenye ndoa, vitu vyake vinaenda vizuri, amepata uzao, tupe jina lake. Watu wote walioitwa na waliobeba neema ya kuongoza wengine kwenye familia ndo watu ambao wanakutana na vita tofauti na watu wengine, kwa sababu wanajua wakimwacha Zerubabeli ukuta utaisha, wakimwacha Zerubabeli foundation itaisha, wakimwacha Zerubabeli nyumba ya Mungu ya Yerusalemu itaisha. Wewe unaweza ukaona hicho unachokifanya ni kwa ajili ya familia yako, lakini kumbe una mafuta ndani yako ya kuvunja protocol ya familia. Namna unavyovuka kwenye level ambayo baba hakuwahi kuvuka, mama hakuwahi kuvuka, kuna protocol ambayo inavunjika, ambayo kuna wengine wataanza kuvuka. Na nguvu za giza wanasema huyu tukimwacha avuke na wengine watavuka. Ngoja tushughulike na maisha ya huyu mtu. Kwenye hii familia je, tokea mtu anaomba namna hii? Ni nani huyo? Mbona tunaona kama kuna moto unakuja? Ni nani huyo? Anaamka kila siku saa 7 mpaka asubuhi. Ni nani huyo? Tupeni jina lake. Kuna mtu tumeona ameanza kusafiri, anaenda nje ya nchi. Na haikuwahi kutokea. Hakuna babu aliyesafiri, hakuna bibi aliyesafiri. Huyu kwa nini anaenda mataifa mbalimbali? Tupeni jina lake tushughulike naye. Kuna watu ni makuhani wa familia, wamebeba neema ya kuvusha familia, lakini ndo watu ambao wanadharaulika kwenye familia, ndo watu ambao wanadharaulika kwenye ukoo. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tumalizie kitu kimoja cha mwisho. Fungua kitabu cha Ezra sura ya 4 mstari wa 4. Kingine walichokifanya Ezra sura ya 4 mstari wa 4. Neno la Mungu linasema, ndipo watu wa nchi wakaidhoofisha mikono ya watu wa Yuda, wakawasumbua walipokuwa wakijenga. Ukisoma katika Biblia ya Kiingereza imeelezea vitu viwili. Inasema wakawa discourage, na Biblia zingine inasema wakawa discourage na kuwa frighten na kuwaogopesha, ili waiache ile kazi walioanza kuifanya. Katika kitu ambacho kinawakatisha watu tamaa ya kuendelea kazi walioianza, kuna spirit inaita spirit of discouragement, roho ya kukatishwa tamaa. Unajisikia tu ndani yako haujisikii kuendelea hicho unachokifanya, hausikii kuendelea kukaa kwenye hayo mahusiano, hausikii kuendelea kufanya hiyo biashara, haujui ni kwa nini, unajisikia tu kukata tamaa. Kuna spirit ambayo kazi yake ni kudiscourage kile ambacho unakifanya. Ndio maana kuna wakati mwingine unaweza ukaamka haujisikia hata kwenda kazini. Unaweza ukaamka hujisikia hata kwenda kwenye biashara, lakini ni biashara ambayo inakupa faida. Kuna wakati mwingine unaweza ukaamka hujisikii kuendelea kukaa katika hiyo ndoa. Unaweza ukaamka hujisikii kuendelea kukaa katika hiyo mahusiano. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna spirit ambayo kazi yake inafanya kwa siri. Wanaita spirit of discouragement. Kazi yake ni kukatisha tamaa. Wanahakikisha kile ulichokianza unapoteza tumaini. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wataenda kuvunja protocol za limitations za familia. Kuna watu delaying spirit zitaenda kuachilia. Kuna watu amri ambazo zimewekwa katika ulimwengu wa roho zitaenda kuwa cancelled. Bwana Yesu asifiwe.